Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba BOUBOU CHAM raia wa Gambia tayari ameshakisaini katika klabu ya Simba, na ifahamike kwamba BOUBOU CHAM ni kwamba amekuwa mchezaji wa Simba au amesajiliwa mchezaji wa Simba kama attacking midfielder, yaani kiungo mshambuliaji, na huenda klabu ya Simba imeona kuna uhitaji mkubwa sana katika sehemu ya kiungo mshambuliaji na kuona mapungufu mengi katika klabu ya Simba kutokana na sehemu ya kiungo mshambuliaji kuonekana kuna udhaifu kadhaa. Kwa hiyo wakaona ni vyema wakaongeza nguvu ili kuweza kufikia ile winning, sema kwamba ili kufikia yale swala zima la kushinda. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba ilichokifanya imeboresha sehemu nyingi, ukianza na winga, mawinga, mastreka, na sasa hivi wamehamia katika swala la kusajili viungo, hasa hasa viungo washambuliaji na viungo wakabaji. Kwa hiyo kwa upande wa Simba, kwa huyu BOUBOU CHAM ambaye ni raia wa Gambia, ni kwamba huyu mchezaji ukiangalia profaili yake kwenye swala la attacking midfielder amekuwa na wakati mzuri sana kipindi anakicheza katika klabu yake hiyo ya awali kabla hajasainiwa katika klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba wakaona kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa mchezaji huyu raia wa Gambia, na ukiangalia hata age yake, umri wake ni kwamba ana miaka 24. Kwa hiyo kwa profile ya Simba mara nyingi sana huwa wanahitaji mchezaji ambaye mwenye umri ambao upo standard, yani umri ule sio mkubwa sana kulingana na uhitaji wa mchezaji mwenyewe husika, kwa sababu ukimchukua mchezaji ambaye tayari ana age kubwa au umri mkubwa, mara nyingi huenda asidumu katika klabu hiyo ambayo atakuwa kasainiwa, na ukilinganisha timu inakuwa na malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji ambaye kesho kesho kutwa na staff soka, inakuwa tayari hiyo strategy yako imefeli. Kwa hiyo mara nyingi sana kwa vilabu au klabu hupenda kutumia vijana au kutumia wachezaji wenye umri mdogo ili hitaji lao au kuhitajika katika timu ichukue muda mrefu kulinganisha na yule ambaye kesho kesho kutwa anaweza kastaafu au akaacha soka. Kwa hiyo kwa vilabu, kwa huyu BOUBOU CHAM kwa klabu ya Simba ana muda mwingi wa kukicheza, ukiacha Simba tu, yani kwenye swala la soka ana muda mwingi wa kukicheza. Kwa hiyo hata Simba pale huenda akiweka performance nzuri katika mkataba wake ambao watakuwa wameingia, na maanisha kwamba limit ya contract ambayo amesha saini, kwa kuna uwezekano mkubwa tena kuongezewa contract baina ya maelewano ya pande mbili, nazungumzia mchezaji husika na klabu yenyewe, kulingana na muda huo mchezaji anakuwa katika quality ya mazingira gani. Sasa kwa hicho ambacho kimefanywa na Simba, tunasema kwamba wamelamba dume kulingana na uhitaji wa mchezaji, umri na fitness yake, pia na CV yake, profile yake toka klabu ambayo ametoka kuichezea. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni wakati mzuri sana kwa mchezaji huyu kuonesha kile ambacho kinastahili katika timu, na pia kinaweza kumfanya kupokea profile kubwa zaidi ukiachana na ile ambayo tayari ametoka nayo huko ambako ametoka kucheza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba BOUBOU CHAM anasubiriwa kuangalia kwa namna gani katika klabu ya Simba katika performance yake atakuwa katika ile performance ambayo amesha toka nayo huko alikotoka, au kutakuwa na pungufu fulani, lakini tuseme kwamba perception kubwa au zile nini, tunasema kwamba target kubwa ya klabu ni kuona kwamba mchezaji ana perform vizuri ili kuwezesha klabu kufikia hatua kubwa zaidi ya kufikia zile goals ambazo wamejiwekea. Sasa kama ni mara ya kwanza, nikwambie tu subscribe maneno mekundu ila kwa chini ya video utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu. Pia usisahau ku turn on notification, utakuwa kwanza pia kupata habari zetu punde ninapozitoa, na pia usisahau kuweka maoni yako hapo chini.